Ameandika Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, kupitia katika ukurasa wake rasmi wa Instagram juu ya sakata ambalo linaendelea, sakata la mchezaji wa klabu ya Young Africans Clement Mzize. Unajua kuna stori ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zikidai kwamba Young Africans walikataa ofa ya timu ya Al Masry, ofa ya dola takriban 600,000 za Kimarekani ambazo ukiziconvert katika fedha ya Tanzania ni sawa sawa na bilioni 1.500,000. Inasema kwamba Young Africans walikataa ofa ya bilioni 1.500,000 kutoka katika klabu ya Al Masry ya kuweza kumuuza mchezaji Clement Mzize. By the way, kuna stori zingine zinasema kwamba klabu ya Young Africans imepokea ofa kutoka Esperance de Tunis ya dola milioni 1 ili kuweza kuinasa saini ya Clement Mzize. Kuna stori ambazo zinaendelea mitandaoni, kuna malalamiko ya wakala wa Mzize. Alikiri wazi akasema kwamba Young Africans wamekataa hiyo ofa, wanaitaka dola milioni 1 za Kimarekani ili kuweza kumwachia Clement Mzize katika klabu ya Young Africans. Sasa msemaji wa klabu ya Simba ameamua kutokulifumbia macho swala hili, ameamua kusimama na kuandika katika ukurasa wake wa Instagram ujumbe unaosomeka hivi: ni wakati sahihi mimi kuingilia kati sakata la Sheikh Walid kuhakikisha kijana anaenda kutimiza ndoto yake ya kucheza nje ya nchi. Naingilia kati kuhakikisha kijana anauzwa kwa thamani yake halisi na sio bei za kukurupuka ili kukwamisha biashara makusudi. Haiwezekani kila mchezaji anataka kuondoka kwenu ianze vita. Kwa Mayele tulijua bahati mbaya, kwa Faisali tukasema haitojirudia tena, na sasa kwa Walid hii haikubaliki. Kuzuia mtu asitimize malengo yake ni unyonyaji, na unapotaja bei isiyoendana na uhalisia ni lugha iliyojificha ya kuambia mtu siuzi bidhaa hii. Hili siwezi kulifumbia macho. Tulimnusuru Mayele, tukamkomboa Fei, na sasa ni zamu ya Walid. Kwako Walid, wewe endelea kuipigania Tanzania, sisi tunapambana nao na mwisho wa siku tutakukabidhi ushindi insha Allah. Huo ndio ujumbe ambao ameandika msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, akizungumzia sakata zima la mchezaji Clement Mzize pamoja na klabu ya Young Africans. Huu ujumbe ameuandika kupitia katika ukurasa wake rasmi wa Instagram na una masaa 5 tangu uandikwe, una comment zaidi ya 5,000 kupitia katika Instagram yake, comment 5,000. Nitakusomea baadhi ya comment then utaniambia ni upi mtazamo wako juu ya posti hii ya semaji Ahmed Ally. Kuna huyu jamaa anaitwa Leaf F Sam ameandika, wanasimba wenzangu, kama unaamini msemaji wetu kachizika, like pale, ina like 1,000. Sekeli ameandika, Kapombe vipi, hatakiwi nje, ameweka emoji za kucheka. Kuna huyu anaitwa Vego Zema Story, maliza kuingilia uingiliwe. Kuna huyu jamaa anaitwa Ami Ali ameandika, vipi kuhusu Aishi Salum Manula, ilikuwaje akazuiliwa msimu mmoja na nusu aozee benchi ili taifa tupate shida kwenye eneo la goalkeeper? Haya, Sixtone ameandika, huyu ndo aliyewashenyeta kigoli cha pili, mnataka bwana yenu aendelee aende wapi? Richi Msafi kaweka emoji za kucheka akaandika, kijana aende nje ya nchi. Then kuna huyu Nems Mushi ameandika, napenda sana usomaji wako. Kuna huyu jamaa anaitwa RJ Mpilena andika, mbona jambo liko simple tu jamani, mpelekeni Kagoma. Jumakini ameweka emoji za kucheka. Maregenyamaka ameandika, yaani jirani unampangia cha kufanya jirani yako? Kuku tangu akiwa kifaranga sasa amekuwa jogoo, imefika wakati wa Idi au Pasaka unampangia bei ya kuuza. Vipi kama bado ana uhitaji naye? Ulimsaidia kununua pumba? Ulisaidia kuchoma chanjo? Kuna hata siku ulisafisha banda? Hizo ndizo comment ambazo zipo katika hii post aliyoposti msemaji wa klabu ya Simba bwana Ahmed Ally. Mimi naomba niambie hapo kwenye comment ni upi mtazamo wako juu ya ujumbe huu wa Ahmed Ally juu ya sakata la Clement Mzize. Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.
Kingsley Coman, winga wa Kifaransa huyu ambaye anakipiga katika klabu ya Bayern Munich, yuko kwenye rada za klabu kutokea pale Saudi Pro League, klabu ya Al Nassr ambayo anaitumikia nyota legend kabisa wa soka Cristiano Ronaldo. Ebana, baada ya kuinasa saini ya mchezaji kutoka Portugal Joao Felix, bwana mdogo tu mwenye umri wa miaka 25, ambaye hata jana tumeweza kumshuhudia katika mechi ya kirafiki akikiwasha na kina Cristiano Ronaldo. Lakini pia Al Nassr wameweza kuinasa saini ya beki wa Barcelona Inigo Martinez ambaye ameondoka Barcelona kama mchezaji huru akiwa na umri wa miaka 34. Ni beki ambaye ameitumikia Barcelona kwa kiwango kikubwa kweli kweli, japo hajaitumikia kwa muda mrefu FC Barcelona kwa sababu alijiunga mwaka 2023 na klabu ya Barcelona na mwaka huu ameweza kuondoka. Klabu ambayo ameitumikia kwa muda mrefu zaidi ni klabu ya Real Sociedad. Karibu maisha yake yote ya soka ameitumikia zaidi klabu ya Real Sociedad kutokea pale pale nchini Spain. Huyu ni Mspain pia, so amejiunga na klabu ya Al Nassr kama mchezaji huru, free agent, akitokea FC Barcelona. Sasa baada ya saini ya Joao Felix, saini ya Inigo Martinez, ni wakati wa Kingsley Coman kujiunga na klabu ya Al Nassr kutokea pale Saudi Pro League. Hawa jamaa fedha kwao sio tatizo, labda mchezaji mwenyewe alete kinyoriro, lakini kwenye swala la fedha hawajomba hawatanii. Kingsley Coman, kama usajili huu utakubali, basi itakuwa ni big deal kwao Al Nassr. Huenda next season wakawa mabingwa kwa mara ya kwanza wa Saudi Pro League, maana wameukosa ubingwa kwa muda mrefu. Imagine, pamoja na kuwa na Cristiano Ronaldo, Sadio Mane, lakini bado wameshindwa kuweza kuwin Saudi Pro League title. This time wako serious, wanahitaji kombe la ligi kuu ya nchini Saudi Arabia. Ebane, unaionaje saini hii? Hapa ni Supa12. Kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo endelea kubaki na sisi, gusa follow button, utakuwa umetisha kinoma noma.